Mimi nataka miradi hayo. Hatupo tena naye wetu Waiswaiba. Muona tena Swaiba. Bwana kuheshimu nini bwana, au ndugu yetu bwana. Yeye mchungaji atashukia fujo. Huyu ndugu yetu bwana, vitu msema. Safari ya mwisho hii. Safari ya mwisho. Yeye ataongea tu baadaye. Yeye shida ni hizi. Tumsafishe sisi kwa imani zetu, na yeye atamsafisha kwa imani yake.
Huko mnapita huko, kuna mawe, huko kuna mawe.
Huko ndo pazuri wapite huko, unaweza kukanyaga mawe.
Hapa haifai. Ipite kwa kule au mnasemaje wanangu? Kwa kule hapa pa wadogo, hapa padogo, au mnasemaje wanangu?
Ni mwili wa mpendwa wetu Jose almaarufu Mandojo, ndio nawasili katika nyumba yake ya milele. Niombe tuendelee kutengeneza njia, tuendelee kutengeneza njia. Wako hapa na wengine wengi sana, lakini wasanii wanawake wakiongozwa na Red JD naye yupo kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yetu, mwenzetu, Tanzania mwenzetu. Viongozi wa serikali wapo, viongozi.
Ee Bwana, nitakuhimidi wewe. Tazama Bwana ndiye Mwokozi wangu. Ee Bwana, nitakuhimidi wewe. Tazama Mungu ndiye wokovu wangu. Wokovu wangu. Alinitoa akanipeleka palipo na nafasi. Aliniponya kwa kuwa
Kuja akiwa amenyamaza.
Sio yule ambaye tulikuwa tukifurahi naye tukiimba pamoja. Tuendelee kumwombea Mungu ampe pumziko lililo jema. Tuendelee kumwombea ndugu yetu Joseph almaarufu Mandojo. Sisi ni ndugu, jamaa na marafiki, lakini na kanisa nao kwa ukaribu wamekuja kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yetu Mandojo, na mwili wake sasa ndo unawasili. Mwili unawasili hapa kwa ajili ya ibada. Mungu aendelee kututia nguvu. Mungu aendelee kumpa faraja pacha wake. Wengi walimuita pacha Domokaya. Lakini tuendelee kuwaombea watu ambao wamefanya nao kazi mbalimbali, akina dada JD na kanisa kwa ujumla, ambapo kanisa Anglican ndipo ambapo alikuwa amebarikiwa kipaji cha kutumia vizuri gitaa. Tangu akiwa mdogo alikuwa karibu sana na familia ya mchungaji Mwanamtwa na vijana wake, lakini familia ya Baba Askofu Alpha. Mwenyezi Mungu aendelee kuilaza.